Swala la mdondoko au watu wanakatisha. Mfano, nimesema walikuwa 24 walioanza, lakini wamemaliza 16. Hapa lazima tujiulize, na kama tulivyojua tunapata shida sana kutafuta hizi fedha kwa wafadhili, tunawabembeleza sana, na wakati mwingine ukiwa huna unanyenyekea. Na mimi nilisema kwenye elimu ndio nitasaidiwa kutoka nje, lakini maendeleo mengine baraka tutazipata sisi wenyewe. Sasa mfadhili analeta watu 30, wanashindwa kutimia. Hilo lazima tujiulize sote tuliopo, mkiwepo wachungaji. Ndio maana kwenye eneo hili wanahitaji hata wachungaji muwepo, tuone tatizo liko wapi. Kama tumembembeleza mfadhili, tumejitahidi sisi kwenye mahesabu huku tumeyatengeneza, yameenda vizuri, na hatimaye mfadhili akatuamini. Dayosisi ambayo ilikuwa chuo kimekufa miaka mingi na bado anaona analeta fedha, lakini idadi haitimii. Hii ni changamoto. Mwenyekiti wa bodi, hii ni changamoto. Mkuu wa chuo lazima tuangalie. Unajua kikubwa ni kuangalia tatizo liko wapi na mlisovuje tatizo, sio kuliacha kama lilivyo. Nafikiri wachungaji mmeelewa, haiwezekani. Haya, hata hao wanaoanza wanaishia njiani, si ndio? Walianza 24 wamemaliza 16. Hii ni shida. Tatizo liko wapi? Hilo ninaomba liweze kuzingatiwa kwa kila mmoja aliyesikia hotuba hii. Ikiwezekana hili swala liishe. Lakini vile vile fanyeni jitihada, walimu na wachungaji. Mbona kwa sababu wewe huji kuchangia, mtu anakuja kusoma kwenye kozi hii ya uinjilisti ambayo tunapata ufadhili. Sasa hivi tumepambana sana tena, wamekubali hao wazungu kutusaidia tena kwa miaka hii kwa kutoa idadi ya watu 30, lakini wanakosekanaje dayosisi kubwa kama hii? Na wakati maeneo mengi hayana, hatujaweka makanisa ya Anglikana. Kwa hiyo kuna tatizo lipo sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe hilo lifanyiwe kazi. Nashindwa hata nianzie wapi. Haya, mimi ninadili na changamoto. Mafanikio hayo si tumeyaona? Kwani niongelee mafanikio badala ya changamoto? Haya, wanachuo wenyewe wametoa machangamoto mengi, mkuu wa chuo naye machangamoto mengi. Sasa yeye atatatuliwa na nani? Nilikuja niwaendelee kuwapongeza wanachuo mnaomaliza wahitimu kwa kuona kuwa leo angalau kuna kachangizo, kwa sababu nimesikia kameanzishwa na nyinyi. Hebu tuwashangilie kwa makofi. Unajua miaka yao mingi wamepambana na changamoto nyingi, ndio maana wamesema hatuwezi kuondoka, angalau tuchangie. Hapa mbele nafikiri mwenyekiti wa bodi unajua tumelipia milioni 4 na zaidi NACTVET ili chuo chetu kianze kutoa hata diploma za fani za kiserikali. Manake NECTA iwe inatuletea wanachuo kwa kozi za either nursing au daktari au kozi ambayo tungeweza kunani. Tumeshalipia milioni 4, lakini vigezo havijafika kutokana na changamoto zilizoandikwa. Kama tulivyosema, mwakani tunategemea kuwa na wanachuo wengi zaidi kama alivyosema mkuu wa chuo. Hivyo kadri unavyokuwa na namba kubwa na miundombinu dhaifu, pale ni shida. Yaani mpaka sasa hivi askofu na kama nawaza nyakati utakuwaje, na bado wale wa certificate na diploma ndio tunaingiza mwaka wa pili. Maana yake mwaka kesho kutwa tunapokea tena wengi. Na uzuri sasa hivi hiki chuo upande wa kanisa la Anglikana Tanzania kinajulikana ni chuo cha kambi, na ndio maana tumepewa watu wengi. Lakini vile vile kuna mmoja askofu mmoja wa dayosisi ya Kericho nchini Kenya ataleta mtoto hapo, ataleta mwanachuo hapo. Tunaanza kupata hadi nje ya nchi, wanakuja.
Kusoma kwa sababu nina walimu wa kutosha, ninajiamini, staff yangu iko vizuri. Lakini je, miundombinu nani atakayetatua changamoto hizi za maji kuvuja, sijui uhaba wa mabweni, sijui nini na nini, nani atakayetatua kama sio sisi wenyewe? Sijui ninaeleweka. Kwa hiyo ndio maana nimesema idadi ya wanachuo yawezekana mwakani wakaongezeka zaidi, tunatazamia 60, na hapo hujaweka mwakani tena tunapokea kozi ya uinjilisti watu 30 jumlisha na waliopo. Kwa hiyo chuo kitakuwa kimefurika, tunawaweka wapi? Niombe mwenyekiti wa bodi ya shule uanze kuwaza, maana yake linahitajika jengo la haraka, chumba cha kusomea, na baadaye tuanze ikiwezekana mikakati ya kuongezea na mabweni ya kuwalaza hao watu. Imeeleweka. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana nyote wageni ambao mmetutembelea kwenye mahafali haya, lakini niwaombe wahitimu basi mkaonyeshe mabadiliko kuwa wametoka kwenye chuo ambacho sasa hivi sio cha uinjilisti bali ni theological college. Waone. Lakini mnapopeleka migogoro kuanza kuvutana, ilikuwa ni mwaka gani? Nafikiri ni mwaka juzi. Nafikiri ulitokea kesi mchungaji na mwinjilisti, anasema mwinjilisti amekataliwa kukaa kiti cha mchungaji. Sasa naye analalamika, kwa nini mchungaji wakati wa ibada? Yaani na kiti tu tunapigania. Hiyo baada ya kupigania wakondoo waliopotea wengi tu, kanisa linabaki wazi, halafu leo mnapigania kukalia kiti eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, tunahitaji tuweze kufanya kazi njema. Lakini mwisho niwashukuru wale waliotoka dayosisi mbalimbali. Nina imani Kirukwa, tunashukuru sana. Sasa usiende huko ukawa barua mbaya kwa ile Nyakato bana, hii hapana. Mwambie bishop aniletee tena wengine, ninawahitaji kutoka dayosisi mbalimbali, kwa sababu tuna urafiki. Unajua sasa hivi mliosoma nao hata wakija huko Lekirukwa wanajua tuna mwenyeji tumesoma naye. Ndipo tunahitaji mambo kama haya, tusio tu watu wa DVN. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana na tuendelee kukipenda chuo chetu cha Nyakato, tuendelee kukichangia, na ikiwezekana hata kama una uwezo kuwa mimi nitainua chumba kimoja cha kusomea au ambapo watakapokaa, sisi tunakaribisha mchango kama hiyo. Mungu awabariki sana.
Basi ongeza makofi yaliyo mengi tena kwa askofu wa Dayosisi ya Nyanza kwa nasaha zilizo nzuri.
Anayefuata ni Anet Jekonia Israel. Anayefuata ni Anthony Suluja Mapesa. Anayefuatia baada ya Anthony ni Angelina Asheri Mapesa. Elisha Edward Mafuru. Kisha tuna Ezekiel Edward. Anafuata Jafet Boniface Mujarifu.
Yese Patrick Abraham. Simon Ngobeko.
Wote ni wa kwangu.
Barikiwa sana. Barikiwa sana. Ukaleta na wengine sasa. Wanasoma, waambie na wengine baba. Lakini mshindi wetu wa kwanza. Mshindi wetu wa kwanza kwa 2025 kwa kozi ya msingi iliyoishia 2025. Asanteni, asanteni. Tunakwenda kwenye eneo la pili, wanaohitimu awamu hii. Wanaohitimu awamu hii pia wako watatu. Patrick, mwanangu huyo. Huyo mwanangu. Mshindi wa pili mwanangu huyo. Anaitwa Margaret Mwita. Margaret Mwita, mshindi wa pili. Mshindi wa pili, karibu uchukue zawadi kwa Baba Askofu. Tena ni bahati nzuri maana ni mgeni rasmi kwa mara ya mwisho. Mwakani hatakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo Baba Askofu na ugeni rasmi ndani kwa ndani. Hongera sana Baba Askofu kwa nafasi hiyo. Sasa ni mshindi wa kwanza. Baada ya mshindi wa pili ni washindi ambao kozi yao imeishia mwaka huu 2026. Asanteni na Mungu awabariki sana. MC, unaweza ukaendelea kwa kuokoa muda.
Asante, ni kuombe mgeni wetu rasmi MUHASHAMU Baba Askofu
Wa serikali ya wanachuo na kuomba utusaidie kuwakabidhi wenzetu zawadi hizi pamoja na kuwa tumeishi na baadhi ya wenzetu hapa, tumeshiriki nao katika nyanja mbalimbali, lakini sisi kama wanachuo tunaomba tuwakabidhi zawadi. Wa kwanza ni Rafael James, lakini Angel Ashe, Gaudensia Josephat, Jafeti Boniface, Naum Simon, Nuhu Utason, alafu Anthony Mapesa, Amos Shitobero, Anthony Mapesa huyo hapa kuna Amos Shitobero, Anet Jekonia, Yese Patrick, Margaret Mwita, Ezekiel Dendwa, alafu Grace Zabroni. Baba Askofu, wakati unamalizia hizi zawadi maana yake ni kwamba hawa wanachuo wenzetu tumekuwa tukishirikiana nao vizuri katika masuala yote ya kichuo na hasa yale yanayohusu ishu binafsi za wanafunzi, na sisi tumeona tuwapongeza. Asanteni sana.
kuona ni heri uweze kufika basi kuweza kushiriki, pamoja na kuona kwamba umechoka, safari zilikuwa ni nyingi, lakini umeona ni heri uje kufika na kuendeleza pale mitume walipoishia. Na hakika tunajifunza kwa namna ya kipekee kabisa neno ambalo anazidi kutuasia pale ambapo wamishonari wengi walikuja na kutufundisha habari ya kuweza kujitegemea. Tunao mfano mwingi sana kina Henry Venn, lakini pia Askofu Alfred Tako wa Uganda naye alifanya kazi kubwa sana kufanya kanisa liweze kujitegemea. Kwa hakika tunasema pokea pongezi, nasi tunakushukuru, nami ninakushukuru kwa nafasi ambayo pia umekuwa Kwa hali kabisa ya kuweza kuvumilia mpaka kufika muda huu. Basi niseme ndugu zangu wapendwa, mimi ninawashukuruni sana, na zoezi linalofuata sasa ni kwamba askofu atasimama na kuweza kuahirisha kwa kutoa baraka, lakini pia na kupata utaratibu wote zoezi gani toa ombi. Tutatoka nje na nitamwomba tu apate picha pale nje, kwa sababu kuna ngazi ambazo kusimama vizuri na wageni wetu hawa ambao ni wahitimu, ili kusudi pia hiyo picha ya ukumbusho. Baada ya pale, chaplain atamwelekeza namna ya kuweza kuelekea katika zoezi hilo lingine. Kwa hiyo baada ya hapo basi utaomba kwa ajili ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
MUHASHAMU Baba Askofu, mkuu wa chuo, mkuu wa bodi pamoja na wachungaji wote, baba katibu, wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya uongozi wa chuo cha Nyakato Theological College, napenda kuwashukuru kwa ujio wenu, na tumeandaa chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya afya zetu. Tunashukuru kwa kuvumilia, na baada ya hapa tutakwenda kupata chakula na tutakuwa katika sehemu mbili, moja na wale watu wawili waliopewa. Kulingana na jiografia ya ukumbi wetu, mara baada ya baba askofu kutangulia kupata chakula na baba wachungaji na wahitimu kutangulia, nafasi kama itaisha hapo, utapokea chakula kwenye eneo hilo, alafu utaingia darasa la pili, imeandaliwa viti na meza kwa ajili ya kupata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisheni katika zoezi hilo. Asanteni sana kwa kuja. Nyakato ni pazuri, kuna kila kitu kizuri. Nafikiri baba askofu, naona wahitimu, kuna waliokuja wamekonda, wamerudi wamene.
Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya wema wako, fadhili zako na rehema zako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako. Lakini Mungu tunasema kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi pokeeni baraka, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, walinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.